Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na tukio lililoweza kumpata Maina Njenga siku chache zilizoweza kupita. Hii ni baada ya Maina Njenga kutoweka huku akirejeshwa na watu wasioweza kujulikana ni akina nani. Ila mtazamaji, siku ya leo Maina Njenga ameweza kudokezea ni kipi kiliweza kumpata kipindi alipokuwa ameweza kutekwa nyara na watu wasioweza kujulikana. Na mtazamaji, kulingana na Maina Njenga ameweza kubaini huku akieleza ya kwamba kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kukamatwa na watu hao, aliweza kufahamisha kwamba huenda aweze kuachana na baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja anao waunga mkono, hasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kutokana na mipango anayoipanga dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hivyo basi Mheshimiwa Maina Njenga huenda kaweza kujipata pabaya kutokana na jina lake la hapo awali kuwa kiongozi mkuu wa Mungiki wa hapo awali, jambo ambalo ameweza kuahidi kwamba aliweza kuachana nalo kutokana na vitisho alivyoweza kuvipata na vichapo alivyoweza kuchapwa kipindi ambapo aliweza kukamatwa kwa mara nyingine. Mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba kulingana na kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ama mrengo Azimio la Umoja kwa ujumla, waliweza kuzungumza baada ya kurejeshwa kwake Maina Njenga. Aliweza kuomba serikali Kenya Kwanza wasiweze kubagua mtu yoyote yule katika jamhuri hii ya Kenya, bali waweze kuwachukulia sawa licha ya vitendo vyao vya hapo awali. Je, mtazamaji, we mtizamo wako ni upi kuhusiana na kipindi kigumu anachokipitia Maina Njenga pamoja na familia yake na viongozi wengine wakuu katika muungano wa Azimio la Umoja? Je, waweze kwenda sawa na Mheshimiwa Rais William Ruto ama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.